Uvumbuzi wa teknolojia ya simu za rununu imechangia katika kurahisisha mawasiliano.
Habari yako Ben?
Nzuri sana, sijui wewe.
Manufaa ambayo yamewezesha familia kuwasiliana na hata kushughulikia masuala muhimu katika jamii, utandawazi likiwa la mno. Simu zimekuwa sehemu kubwa ya maisha ya wanadamu, tunazitumia kila siku kupokea ujumbe mfupi na kuingia kwenye mitandao.
Kweli sana. Mhm.
Kuwepo kwa simu hizi kukichangia katika kuleta ajira.
Okay, hii kazi nimeifanya kutoka 2017 February hadi wakati huu.
Hii kazi nimeanza kutoka 2017 mpaka sasa.
Kipi kinaweza kutofautisha simu za kitambo na zile za kisasa?
Hapo awali hizo simu zilikuwa hiyo miaka ya nyuma kidogo. The difference naweza sema kuna what we call, kwa wale ambao ni wapenzi wa internet. Najua kama saa hii huwezi linganisha simu yenye kama saa hii, tuseme tu simu kama Camon 12. Huwezi linganisha na simu ingine ya huko nyuma, tuseme Tecno kama Tecno W3. Huwezi linganisha because the browsing speed ya simu kama hiyo Camon 12 iko juu.
Kwa kuwa ni ubunifu na uvumbuzi ambao unadhaniwa kuendelea katika miaka ya baadaye, fundi hawa wanatabiri changamoto hizi.
Na customer wengine wanasema nionyeshe mahali nitanunua spare alafu nilipishe yako. Then wakati amekwambia hivyo, you have no other option because by the end of the day hata nikimwachilia hapa ataenda kwa mwingine na pia aseme hivyo.
Ndiyo, wamezamia kazi hii, ila kuna wakati wanapokea wateja wasioridhika. Je, hatua gani huchukuliwa?
Wengi wako unapata customer anakuangalia vile unafanya, tuseme umefunja kioo yake ama umeua simu, unapata haiwezi function tena. Unapata kuna customer anaweza kasirika haraka, anaanza kuambia nitakuitia polisi hivi, lakini kuna yule mwingine unamwambia wacha tuongee hivi na hivi, umlipe.
Motisha walio nao katika kazi hii, wanatangaza kujiendeleza licha ya changamoto, matumaini yao kwamba uvumbuzi unaofanywa katika sekta ya mawasiliano hautakuwa kizungumkuti.
Zile model ambazo zitaingia ambazo haziko kwa wakati kama huu na ambazo hatujui zitakuja zikiwa namna gani.
Tulikuwa tunatumia hizi simu zinaitwa Motorola, tukatoka hapo tumekuja kwa touches. Vile vile teknoloji inaendelea, ndivyo na sisi tunaendelea kukua akili zetu. Yeah.
Joy Nzola, Undugu TV.